Mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha Wizara ya Sheria na Katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya Wizara ya Mambo ya Nje na bado akafanya Wizara ya Katiba na Sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga hata kama ingekuwa ni usiku saa 8 unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka. Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nenda kaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya masilahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona sina kitu kingine cha kuadi, lakini niwaombe Watanzania ndugu zangu, hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu. Hofu tuimalize. Hofu tukaishinde. Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale yaliyo tuliyoaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Wako mashahidi wengi tu waliosimama imara, mashahidi wa Uganda hapa. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini, msitupotoshe. Ingawaje ninafahamu hata shetani anatumiaga viongozi wa dini katika kipindi kigumu. Viongozi wa dini mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa. Nampongeza sana Mufti. Aliniambia wao wataendelea kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Korona haitawazuia kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wamefunga, na wapongeza sana. Nampongeza sana Rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga. Anasema sisi tupo katika maombi. Tutaendelea kulitumikia taifa, lakini tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wetu tukitimiza viapo vyetu. Kwa sababu katika Qur'ani na katika Biblia mifano iko mingi ya watu waliopita katika maajabu wakayashinda katika kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi ninaamini na sisi tutashinda. Sasa viongozi wa dini watusaidie katika kutukumbusha hayo. Wasiviweke vitabu pembeni wakafata yao. Ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara. Tumeshashinda hii vita. Mungu hawezi kututupa. Na Mungu wetu anatupenda siku zote. Basi mimi nawashukuru sana, nawashukuru wa Tanzania wanaonisikiliza. Lakini nakushukuru waziri, sijui umetoka saa ngapi Dodoma. Lakini Mungu akujalie kafanye kazi yako. Kesho ni Jumatatu, si ndio? Kwa hiyo nimeshakuapisha kuanzia sasa ni waziri. Wewe ukifika njiani anza kufanya kazi. Hata ukishatoka tu hapa wewe kaendelee kutekeleza majukumu yako. Na Mungu akujalie sana. Haya, asanteni sana.
Na Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki Watanzania wote, na Mungu awabariki wafanyakazi na watendaji wote wanaopambana na tatizo hili la corona, kwa sababu ushindi uko mikononi mwetu.